صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. Ikhwani fillah, tunaendelea katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinapatikana hapa katika Maahadi Shifa Islami iliyopo Kivunge njia ya Shangani, tukiwemo leo katika kipindi chetu cha kwanza ambacho kinazungumzia kitabu maalum kinacho anwani ya jina Al-Akhlaqu Lilbanat. Vitabu hivi ni viwili, kuna Al-Akhlaqu Lilbanin, kuna juzu wa kwanza, ya pili mpaka ya tatu, alafu kuna Al-Akhlaqu Lilbanat vile vile kipo juzu wa kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kwa hiyo leo tutaendelea na kitabu hichi Al-Akhlaqu Lilbanati, manake tabia njema kwa wasichana, tunasema kwa wanawake. Kitabu hichi tutaenda nacho insha Allah mlango hadi mlango. Mlango wa kwanza umekuja na anwani inayosema bimadha tatakhallaqu albintu, mtoto wa kike atajipamba na kitu gani? Mtoto wa kike atajipamba na kitu gani? Basi kikatambia kitabu chetu kwamba yajibu ala albinti, ni wajibu kwa mtoto wa kike an tatakhallaqa bi akhlaqil hasana, ajipambe na tabia nzuri, min sighariha, kutoka udogo wake. Kwa hiyo tangu udogo wake mtoto wa kike anatakiwa ajipambe na tabia njema, manake tabia nzuri. Kwa nini ajipambe na tabia nzuri? Anasema litaisha mahbubatan fi kibariha, ili aishi hali ya kupendwa katika ukubwa wake. Kwa hiyo akijifundisha tabia njema tangu mdogo, akifika utu uzima, bila shaka tabia njema zile zitapata kuendelea na atapata maisha mazuri ya kuweza kusifiwa katika mitaa na sehemu mbalimbali. Akatwambia yarda anha rabbuha, kwanza akiwa na tabia nzuri ataridhiwa na Mola wake. Wayuhibbuha ahluha, na jamaa zake watampenda kwa tabia zake nzuri. Wa jamiu nnas, na watu wote watakuwa na hatua ya kumpenda binti huyu. Fatastariha fi hayatiha au fatastarihu fi hayatiha, kwanza akiwa na tabia hii atapata starehe, manake atastarehe katika maisha yake, katika uhai wake. Wayajibu alaiha aidan, na inakuwa ni wajibu vile vile juu yake, anasema an tabtaida anil akhlaqil qabiha, ajiepushe na tabia mbaya. Kwa ikiwa ni wajibu kujipamba na tabia nzuri, vile vile itakuwa ni wajibu kwa mwanamke kujipamba na tabia mbaya. Kaila takuna makruhatan, ili asije akawa mwenye kuchukiza katika jamii za watu. Kwa mwanamke atakiwa achukize katika jamii za watu, ndio ndipo anaambiwa kwamba ni wajibu ajipambe na tabia nzuri. Na akiwa ni mwenye kuchukiza, la yarda anha rabbuha, kwanza atakosa ridhaa za Mola wake, manake Mola wake hatumridhia kwa vitendo vile. Atakuwa mwanamke mtusi, mwanamke mzinifu, mwanamke mbadhirifu, mwanamke, manake ulimi wake utakuwa ni wenye maneno machafu machafu machafu. Kwa hiyo kwanza atakosa radhi za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, alafu vile vile wala yuhibbuha ahluha, na jamaa zake pia hawatumpenda mwanamke huyu, kwa vile kakosa radhi za Mola wake, na jamaa zake vile vile watakosa ridhaa, manake watakuwa ni wenye kumchukia. Wa jamiu nnas, na vile vile watu wote watakuwa wanamchukia mwanamke huyu. Fatashqa fi hayatiha, atakuwa ni muovu, manake ni shaqi, manake muovu katika uhai wake wote. Kwa hiyo ndio mlango wetu wa kwanza katika kitabu chetu Al-Akhlaq Lilbanat. Kwa anatakiwa mwanamke ajipambe na tabia nzuri, awe ulimi wake ni mzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu hasani yule ambaye manake waliosalimika Waislamu weziwe kutokana na ulimi wake na mkono wake. Watasalimikaje Waislamu na ulimi wake mtu huyu? Kwanza atakuwa ulimi wake anauchunga katika mazungumzo, hatusi wezake, hawafitinishi wezake, Hawakebehi wenzake, hawadharau wenzake, maanake ulimi wake utakuwa unayazungumza mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu wa kike, wewe fuatilia vipindi vyetu hivi adhim vitakavyokuja katika silsila special ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili tuweze tupate faida kubwa kuanzia kipindi chetu cha kwanza mpaka pale ambapo Allah atatuzalia kufika na kuweza kujipamba na Ramadhan, ili kiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan basi tayari umeshafahamu haki zako zote mwanamke wewe, ili uridhiwe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.